Lazima tutengeneze mazingira ya kila mmoja kujua kwamba hiki kitu kinapatikana Tanzania, na huko lazima uende Manyara. Manyara Simanjiro, Simanjiro Mererani. Anasema yes, Tanzanite inapatikana Tanzania. Swala branding lazima tulizingatie, swala kutangaza nchi lazima tulizingatie, na Watanzania lazima tushirikiane, tushikamane, tuipe thamani madini yetu. Tunajua tunahitaji kunufaika, sawa, na tupo tutanufaika, lakini lazima tushirikiane kuipa thamani kwa msikiko, muonekano, lakini na upatikanaji wake. Na utakuta hata bei itapanda kama tunaipa thamani. Kwa tuliagiza fursa hii tulionayo iliyowekwa na Wizara ya Ardhi ambayo inaongozwa leo na Naibu Waziri wa Ardhi, na walishatenga eneo hili ambalo nimelizunguka hapa sasa hivi ambalo ni la uwekezaji. Watanzania wanaotaka kuwekeza kwenye Tanzanite waje, maeneo haya yapo, ramani kuu iko hapa, na tukimaliza hapa mje muione, kila mmoja achague kiwanja kuja kuwekeza. Na kwa kuanzia serikali tunajenga jengo hilo hapo la ghorofa 3 lenye maeneo ya waziwazi, kila mwekezaji Mtanzania anayetaka kufanya shughuli za Tanzanite akija hapa atachukua eneo analolitaka yeye. Zungusha signboard zako, zungusha kwa namna yote ile, tengeneza vyumba vyako, fanya kazi yako. Nimetembelea pale benki yetu ya NMB kule kwa nyuma, kuna mfanyabiashara ambaye ameshaanza leo. Kwa wachache walioanza, nimepata taarifa za mahesabu yanayokwenda halmashauri, hesabu za kwenda serikalini, lakini thamani imeongezeka ya mauzo ya Tanzanite. Haya ndio tunayataka sisi. Tanzanite oye! Tanzania oye! Tanzanite City oye! Biashara, nataka niwahakikishie bado tutaendelea kuwa na vikao vya pamoja, mtupe elimu zaidi juu ya madini na biashara nzima. Nyie mmekuwa kwenye field ya madini kwa muda mrefu, mna uelewa mpana, sisi tunajua, lakini lazima tuongeze ujuaji kupitia kwenu. Na waahidi tutaendelea kuwa na vikao vyetu vile. Tumeshakutana Dodoma mara kadhaa, bado tutakutana na nyie ili tuone mnapendekeza nini, na sisi tunaona, tunakuja, tunaboresha. Tunataka biashara hii ya Tanzanite, Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania tu, dunia nzima ijue kwamba Tanzanite inatoka Tanzania tu. Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mnajishughulisha na madini, endeleeni na biashara hii, ina manufaa makubwa. Na sisi kama serikali, kwa maelekezo tuliyopewa na mkuu wa nchi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutasimamia, tutakuja na tutafanya kazi hii wakati wa jua na wakati wa giza, wakati wa mvua na wakati wa baridi pia, ili mradi tunawafikia wananchi ili mpate huduma. Muendelee na kazi zenu, muendelee kuwa na imani na serikali yenu, muendelee kuwa na imani na kiongozi wa nchi, muendelee kumwombea kiongozi.
Leo umekuja kwa ajili ya kuona kazi kubwa ambayo wizara yako ya ardhi kupitia shirika letu la nyumba la NHC tunakwenda kuifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie tunakwenda kusimamia mradi huu na tutapenda sana utakapokuwa umekamilika mwaka mmoja na miezi mitano baadaye, basi Mheshimiwa Rais aje kuona matunda ya kazi yake, lakini pia na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu uje mara kwa mara kutembelea, kwa sababu wananchi hao wakikuona wanaona matumaini ya Tanzania yao, lakini pia wanapokuona wewe unaamsha hali nyingine ya utendaji.
Tutoe shukurani za dhati serikali kuona na kutambua ya kwamba sasa biashara yote ifanyike huku huku Mererani. Mwenyezi Mungu alipoijalia zao hii kupatikana hapa, dhamira kubwa ya Mwenyezi Mungu ilikuwa watu walioizunguka eneo hili basi na wao pia wanufaike na zao hilo Mwenyezi Mungu aliyowajalia. Mimi wito tu kwa wafanyabiashara wenzangu ya kwamba hakuna budi ila kufanya yote yale serikali inayotaka sisi kama wafanyabiashara na kama wananchi kufanya. Lazima tutii, tufuate na tufanye yote yale serikali yetu inayotutaka sisi tufanye.
Na dhamira sio kutukandamiza, kutuonea au lolote baya lile dhidi yetu, lakini dhamira kuu ni kuhakikisha kwamba rasilimali ile isimfaidishe mtu mmoja mmoja kwake kule anapokuwa yupo, ifaidishe taifa kwa ujumla. Na na uhakika 100% kwa kufanya hivyo, utekelezaji huu ambao tunaufanya sasa, Tanzanite itakwenda kuonekana kiuhalisia na kujulikana kimkakati duniani kote kwamba ni zao letu sisi wa Tanzania inayotokea hapa Mererani.
Ulitoa maagizo ya kufanyika marekebisho ya kanuni ili kuruhusu biashara na uongezaji thamani madini ya Tanzanite kufanyika Mererani kwenye maeneo yatakayotengwa na kuidhinishwa na serikali kwa mujibu wa kanuni za masoko. Hadi kufikia tarehe 10 mwezi wa 7 2021, maboresho ya kanuni yalikuwa yamekamilika na soko la madini Mererani lenye jumla ya vituo vitatu vya mauzo na kimoja cha uongezaji thamani lilianza kufanya kazi, ambapo hadi sasa jumla ya wafanyabiashara wakubwa wa madini 48 wananunua madini na kuyachakata kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wadogo wa madini ya Tanzanite.